Tunaweza tukaongea kidogo?
Unasemaje?
Nimetokea kukuona mara moja tu, lakini moyo wangu umetoka kukupenda.
Sasa kama moyo wako ndio umenipenda, wewe unafanya nini mbele yangu? Kwa nini usiache moyo wako uongee?
Lakini moyo hauna mdomo.
Okay. Na huo mdomo wako ndio utakao kuponza. Kutongoza tongoza mabinti wa watu ambao huwajui. Na sura yako ni ngeni hapa mtaani. Kama ningekuwa nakufahamu, haya maneno yote ningeenda kumwambia mzee Mwalimu.
Nisikilize basi. Lameki, ni rafiki yake Latifa.
Awe. Lameki. Wa maana sana. We, umekuja kumbe.
Wewe.
We nini? Tutakuwa kaongee na wenzio. Handsome girl na handsome boy mmekutana sasa.
Shangazi, umeanza maneno yako.
Nimeanza nini na wewe kaongea na mwenzio huko? Kaongea na mwenzio.
Asante shangazi.
Handsome girl huyo.
Mimi sio girl, ni boy.
Bwana wewe hivyo hivyo. Mwenyewe si ushaelewa? Sasa yule ndo mtu sasa. Yaani ukimwangalia tu yani GSM si GSM, Mo si Mo, lakini Mo kama amesinyaa sinyaa fulani hivi, amechoka hivi. Yaani kama wale Wahindi wa kusini wale ndo bwana Mo yeye Muhindi wa kusini. Lakini huyu ndo GSM huyu. Yaani rangi yake huyu jamani, yaani kama so, yaani huyu Dubai. Sasa huyu ndo mwanaume wa kuoa, wa kuolewa naye.
Nakusikiliza.
Hizo karatasi
Hazikuhusu. Sema ulichonitia.
Okay. Bro, mimi najua unavyojisikia kwa sasa. Situation ambayo uko nao, kiukweli hata ningekuwa mimi nisingejisikia vizuri. Hata mimi pia napingana na maamuzi ya baba. Lakini sioni sababu ya wewe kuishi na mimi kama hivi.
Uoni sababu kwa kuwa baba amekupa unachostahili. Umekuwa nuks katika maisha yangu. Sioni umuhimu wako kwangu. Baba alimsaliti mama yangu hadi ukazaliwa wewe, mtoto wa nje ya ndoa. Mama yangu alikuwa akiishi kimateso sana, kisa mama yako, wakati wote wa maisha yake. Lakini bado nikakubali uende ukasome nje kwa kuwa wewe ni mdogo wangu. Lakini kumbe wewe ni nyoka. Wewe ni nyoka.
Inatosha bro.
Haitoshi.
Inatosha. Nisikilize bro. Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kufuata mali wala kitu chochote kile. Bali nimekuja hapa kwa ajili ya familia yangu.
Familia? Familia gani? Wakati wewe ni mtoto haramu.
Hii sio familia yako.